Gusa.
Achia twende kwao. Mazembe kaungana na Simba wote matawi yetu. Mazembe na Simba yote matawi yetu. Tunaamua sisi muda gani na saa gani tuwafunge. Mazembe na Simba ni matawi yetu. Sisi Yanga tunaamua muda gani saa gani tuwafunge. Goli ngapi ngapi tuwafunge. Kwa sababu Mazembe ndani ya nchi hakuna timu yote iliyomfunga dhidi ya Yanga Afrika peke yake.
Eh?
Mazembe ndani ya nchi hakuna mtu yoyote aliyomfunga dhidi ya Yanga peke yake. Mechi za mashindano.
Kweli kabisa. Kweli.
Na kuna maswali, kuna watu walitoka hapa walikuwa wanaibeza Mazembe. Kuna kitu nataka niongee. Waangaliaji wakitizame na wakichambue. Mazembe ndani ya miezi minne nyuma, Mazembe alicheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, mnalikubali? Kwa hiyo ndani ya miezi minne timu imeshuka kiwango.
Sikafungiwa kusajili lakini.
Kwa hiyo alivyocheza nusu fainali alikuwa bado hajafungiwa. Kwa hiyo ndani ya miezi minne akafungiwa, kwa hiyo timu inashuka kiwango ndani ya miezi minne.
Amecheza finali, amecheza nusu finali.
Hebu kaeni kuchambua. Mazembe kakamatwa. Kwa nini akishacheza na Yanga, akifunguaga na Yanga tu Mazembe kashuka kiwango?
Nianzie jana, nianzie juzi.
Jana kwani kulikuwa na nini?
Tunisia.
Mashindano gani?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi sikutiza.
Kombe ambalo Young Africans alifika hatua ya fainali mnamo mwaka majuzi.
Hizo Yanga alifanya zilipendwa. Sasa hivi Yanga inazungumzia klabu bingwa, kombe la mabingwa barani Afrika. Ndio tunataka kulizungumzia sisi. Hilo kombe la wachambua maharage uani, hilo mimi siwezi kulizungumzia shehe wangu.
Maajabu, Tunisia kafungwa nje ndani.
Ya nini? Hakuna timu yoyote nchi itafanya maajabu kuliko Yanga. Hakuna timu yoyote nchi itafanya maajabu kuliko Yanga.
Ninyi mliwahi kumfunga bingwa mtetezi wa michuano ile ya kombe la shirikisho kwa miaka 5.
Mwaka gani? Baba nani?
Sfaxien ndo bingwa. Sfaxien ndio bingwa mara nyingi wa michuano ya CAF Confederation Cup.
Bingwa wa nini?
Hakuna mwingine.
Mara mwisho alichukua mwaka gani?
Nasoro kachukua miaka 5.
Zilipendwa hizo. Mara mwisho kachukua mwaka gani? Sisi tumemfunga Mazembe kachukua kombe la kabingwa mara tatu.
Mara ngapi? Yule mara 5 kombe la shirikisho.
Sawa. Na labda nikuambie, sisi tumemfunga Mazembe ndio alochukua klabu bingwa. Ukizungumza si Sfaxien anacheza kombe la shirikisho huko. Hakuna bingwa yoyote. Wapo kombe la shirikisho hakuna bingwa.
Bingwa yupo.
Kombe la shirikisho wanacheza kuanzia washindi watatu mpaka wanne.
Kule bingwa yupo. Kule bingwa yupo.
Na kurudia, kombe la shirikisho hakuna bingwa.
Kule bingwa yupo.
Wanacheza kuanzia mshindi wa tatu mpaka wanne.
Kwani Zamalek kule ni nani?
Nikwambie Zamalek wao bingwa. Misri bingwa.
Kule wapi? Kule wapi kwenye kombe la shirikisho?
Bingwa Misri National Al yupo klabu bingwa, wa pili Piramidi yupo klabu bingwa. Nimekuambia kombe la shirikisho wanachezea kuanzia timu kutoka namba 3 mpaka ya 4. Kwa hiyo sisi tunazungumzia masuala ya klabu bingwa, tunazungumzia mabingwa, hatuzungumzii mtu anaoshika namba 3 na namba 4.
Amzungumzi?
Mtu anaoshika namba 3 na namba 4. Kombe la shirikisho wanacheza watu wanaoshika namba 3 na namba 4. Huyo Zamalek unamsema Misri nafasi ya ngapi? Ya 3. Simba Tanzania nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Angecheza shirikisho.
Nafasi ya kwanza saizi anaongoza ligi.
Ligi haijakwisha hii, tunazungumza pale anavyocheza shirikisho. Tanzania katoka nafasi ya ngapi?
Ikitokea leo ligi ikaisha, nani bingwa?
Na kurudia tena, tunazungumza kombe la shirikisho. Kwenye ligi tutakuja. Kwenye ligi tutakuja. Simba anacheza kombe la shirikisho katoka Tanzania nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tatu.
Sasa tunazungumziaje ndo watu nafasi ya tatu? Sisi tunazungumzia mabingwa wa Afrika.
Basi tuzungumzie mabingwa wa Afrika, Young Africans Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Kulikuwa mchezo mzuri wenye burudani. Manake baada ya sisi kuongozwa goli moja, Wakongo walikuwa wengi sana nchi. Baada ya sisi kufungwa lile goli moja kututangulia Mazembe, Wakongo walikuwa wengi. Ila baada ya kupigwa chuma cha tatu walibakiwa wenyewe ukiwa. Wale watu wa kuwasapoti wote walikimbia, uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuwepo. Huzuri tunachofurahi sisi watu wa Yanga Afrika, ndani ya dakika 5 baada ya Mzize kufunga goli, Kafu anaposti. Ndio goli la wiki. Kwanza tunampongeza kijana wetu kafunga goli la wiki la Kafu. La pili tunaipongeza timu yetu na mwalimu wetu kumlazimisha Mazembe kuingia kwenye mfumo gusa achia twende kwao.
Gusa.
Achia twende kwao. Mazembe kaungana na Simba wote matawi yetu.
Mazembe na Simba yote matawi yetu, tunaamua sisi muda gani na saa gani tuwafunge. Mazembe na Simba ni matawi yetu. Sisi Yanga tunaamua muda gani saa gani tuwafunge, goli ngapi ngapi tuwafunge. Kwa sababu Mazembe ndani ya nchi hakuna timu yote iliyomfunga dhidi ya Yanga Afrika peke yake. Mazembe ndani ya nchi hakuna mtu yoyote aliyomfunga dhidi ya Yanga peke yake. Mechi za mashindano.
Kweli kabisa. Kweli.
Na kuna maswali, kuna watu walitoka hapa walikuwa wanaibeza Mazembe. Kuna kitu nataka niongee. Waangaliaji wakitizame na wakichambue. Mazembe ndani ya miezi minne nyuma, Mazembe alicheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, mnalikubali? Kwa hiyo ndani ya miezi minne timu imeshuka kiwango.
Sikafungiwa kusajili lakini.
Kwa hiyo alipocheza nusu finali alikuwa bado hajafungiwa. Kwa hiyo ndani ya miezi minne akafungiwa, kwa hiyo timu inashuka kiwango ndani ya miezi minne.
Amecheza finali, amecheza nusu finali.
Hebu kaeni kuchambua. Mazembe kakamatwa. Kwa nini akishacheza na Yanga, akifungwaga na Yanga tu Mazembe kashuka kiwango? Mara ya kwanza Mazembe kwenye kombe la shirikisho alipigwa chuma tatu na Yanga. Mlisema akashuka kiwango. Baada ya kucheza nusu finali mkasema Mazembe amerudi. Kapigwa chuma tatu tena mnasema Mazembe ameshuka kiwango. Kwa hiyo Mazembe anashuka kiwango baada ya kukutana na Yanga Afrika tu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Kwa mnyonge nani?
Yanga ndo mnyonge ndani ya nchi, kila mtu atomfunga Yanga anaambiwa kibonde. Na shangaa watu wanamwambia nani Mazembe kibonde, wao wazima.
Wazima.
Katika waliofungwa na Yanga na Yesu yupo. Sasa wewe unamwambiaje mwenzako kibonde wewe mzima? Na wakati wote mmefungwa.
Kwenye kimataifa uone anawatesa.
Simba na Mazembe kafungwa mara nyingi Simba na Yanga kuliko Mazembe. Sasa wewe Simba unapata ujasiri gani kumwambia Mazembe kibonde au Mazembe mnyonge? Na wakati wewe ndani ya msimu huu umepigwa mara mbili. Yeye ndani ya msimu huu kapigwa mara moja. Sasa Mazembe na Simba nani kafungiwa usajili? Simba Mazembe.
Sijakuelewa, hebu weke vizuri hapo.
Simba akapigwa ndani ya msimu huu mara mbili na Yanga. Sawa. Mazembe ndani ya msimu huu kafungwa mara moja. Kwa hiyo kati ya Mazembe na Simba nani kafungiwa usajili? Alofungwa mara moja au mara mbili? Mbona mnashindwa kunijibu?
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema Simba ni kibonde kuliko Mazembe.
Simba na Mazembe password zao tunazo sisi. Wewe uliona katika makundi kupangwa ilivyopangwa Mazembe, sisi tulifurahi. Tulijua pointi nyingi tutaenda kuchukua kwa Mazembe.
Ila mmeshindwa kuchukua nyingi.
Tumechukua 4. Sasa unasemaje 4 ndogo?
Simba kakusanya 6 dhidi ya Sfaxien.
Mashindano gani?
Mbona kimbilia kwenye mashindano?
Wewe usinitajie Simba. Simba anacheza mashindano ya kuanzia namba 3 na namba 4. Yanga anacheza mashindano bingwa na mtu wa pili. Kwa hiyo mashindano mawili tofauti, msiweze kulinganisha. Tena nasikia sana wachambuzi wanapenda sana kulinganisha. Eti tuone nani anakwenda na nani. Mnachanganisha yani maziwa na tui.
Nani anaenda na nani anaenda? Wako sawa.
Huwezi kuchanganisha maziwa na tui, haipo sawa. Huwezi ukasema klabu bingwa na shirikisho sawa. Klabu bingwa anacheza mabingwa. Shirikisho anacheza mtu nafasi ya 3 na ya 4.
Kwa maana hiyo
Unasemaje ipo sawa?
nataka kusema sisi tunaitaka kumwangalia anayekwenda kuipeperusha bendera vizuri.
Watu wanakaa wanaangalia klabu bingwa inafanya nini. Simba kama watu mtu kashaoa. Sawa, siku ya pili mtu anafanya honeymoon. Ndio kama unaona Jumamosi watu wameoa, jana watu wameangalia honeymoon.
Lihali watu wengi wanasema kwenye kombe la shirikisho ndo kuna mvuto mkubwa kuliko kombe la klabu bingwa.
Huyo atakuwa hana akili timamu, yani sawa sawa na mtu kipindi cha jua kali kaenda kuvaa koti.
Watu mataifa wanaenda kuiangalia Simba.
Nakwambia tena, mtu akikwambia eti shirikisho na klabu bingwa, shirikisho na mvuto, huyo hana akili, hata kipindi cha jua anaweza kuvaa koti. Kwa sababu ukimwona mtu kipindi cha jua kali anavaa koti, basi ujue anaumwa.
Ukimwona
Huwezi kufananisha klabu bingwa na shirikisho. Hata hela yake ina tofauti. Yanga kaingia hatua makundi kachukua B2.5. B2.1. Simba kaingia makundi kapata milioni 600. Au unasema kombe lina mvuto shirikisho? Kweli utakuwa na akili timamu? Hacheni uongo kuweka ukweli. Zama hizo Yanga zishaondoka nazo. Yanga anachokifanya anakijua. Na nilikuambia, nakumbuka mlinioji, nilikuambieni mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Mechi za kutoa sare Yanga zishakwisha.
Tunakwenda kwenye mechi za kushinda.